Miongoni mwa waliojiondoa CHADEMA ni aliyekuwa naibu katibu mkuu Bara Benson Kigaila, aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, John Mrema ambaye alikuwa mkurugenzi wa uenezi na aliyekuwa katibu mkuu Baraza la Wanawake BAWACHA Catherine Ruge.
Baada ya kutafakari, baada ya kupima, baada ya kutathmini, baada ya kuangalia mwenendo mzima tangu tulipotoka tarehe 21 mpaka tulipo leo, mwenendo wa chama, hali ya chama na yote ambayo yameelezewa, na mimi ninatamka rasmi Salum Mwalimu niliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki kwa miaka 10, na tangaza rasmi kukoma wanachama wa kilichokuwa chama changu cha CHADEMA kuanzia leo, na kuanzia leo ninaanza kutafakari namna gani nijipange kuendeleza siasa zangu.
Baada ya kugundua kwamba hawa jamaa wanakokwenda hawana nia njema na chama na kwamba hawa jamaa watakiua hiki chama, tumeona hiki chama kisife mbele yetu, tukasingiziwa kwamba na sisi tulikuwa sehemu ya kuua hiki chama. CCM haiwezi kuwa option yetu. Tutatafuta jukwaa muafaka ambalo tutakwenda tukahakikishe kazi ya kupigania haki, kazi ya kupigania uhuru na kazi ya kupigania maendeleo ya watu inaendelea.
Wakati wakisubiri kwenda katika majukwaa mengine ya kisiasa, baadhi ya vyama vya siasa vikawakaribisha na kuahidi kuwapa nafasi.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, wale wote ambao waliotoka CHADEMA wakiona pahala salama ni CCM, tunawakaribisha.
Sisi kama chama cha CUF tuna furaha kubwa mno kuwapokea wanachama kutoka vyama mbalimbali. Wenzetu wa chama cha CHADEMA ni wadau wa kuleta mageuzi katika nchi hii. Kwa bahati mbaya sana wamekosa fursa ya kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha.
Chama cha siasa chochote kinahitaji wanachama. Kwa kama kuna mwanachama yoyote kutoka chama chochote kile au hata hakuwa na chama akahitaji kujiunga na ACT Wazalendo, anakaribishwa sana.
Kwanza kabisa, kuhama vyama kwa mujibu wa katiba zetu, katiba yetu na sheria za vyama ni haki ya Mtanzania kuchagua chama anachotaka kukiunga mkono. Lakini michakato inayoendelea ndani ya vyama ndio inayoweza kusema kwamba wamehama kwa maslahi yepi. Lakini kwenye msingi wa awali kabisa huwezi kumkataza Mtanzania kuamua kujiunga na siasa zipi anazozitaka. Lakini kwa mazingira yaliyotokea sasa hivi, mtu unaweza kawa na mashaka kwamba kwa nini wamehama sasa.
Tangu CHADEMA kipate viongozi wa juu wapya mwishoni mwa mwaka jana, wajumbe hao wanane wa zamani wa sekretarieti ya CHADEMA ndio viongozi wa kwanza wa juu kujiondoa katika chama hicho. Rebecca Mbembela, Azam News.